Naongea kwa niaba ya watu wa mlima, mimi ndiye sauti yao, na kila mtu azoee hiyo sauti. Na nikiongea hivyo, niliongea hata wakati ule wa William Samoei Ruto, walisema hataingia, nikawaambia kulingana na vile tumefanya strategy lazima ataingia. Mr. Speaker, na ikakuwa ni hivyo. Mr. Speaker, niko hapa tena kwa kutoa mwelekeo. Mwelekeo ni Stephen Kalonzo Musyoka. Narudia tena, mwelekeo ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini nasema hivyo, Mr. Speaker? Nimesikia wanalalamika sana kusema Kalonzo kazi yake ni kutembea na umbwa huko. Kalonzo atembei. Mr. Speaker, sisi kama watu wa mlima tumeambia Kalonzo, umekimbizwa na huyu mzee kwa muda mrefu, tulia tukupatie kiti sasa. Sisi ndio wenye kuwa nafungua kuingia State House. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka saa hizi ni practice anafanya ya kukagua gwaride. Mr. Speaker, ni kweli kana kwamba Mr. Gachagua hasimami kiti. Tumemwambia mzee, weka hapa, wewe ndiye kimpini wetu. Kama vile alikufa na sisi, hivyo ndivyo sisi tunamfuata, tuko nyuma yake. Mr. Speaker, tumekuwa tukitishiwa kidogo ati kuna huyu mzee mmoja anaitwa sijui Maina Njenga. Tunatishiwa Maina Njenga. Who is Maina Njenga, Mr. Speaker? Maina Njenga alijaribu kusimama MP na hao vijana wake, kama angekuwa ndiye kiongozi wao, hao na hao vijana wake, si angekuwa mbunge huko nini? Angekuwa mbunge. Mr. Speaker, tusidanganyane. Time is now. Mr. Speaker, kila mtu asimame na Stephen Kalonzo Musyoka, hapo ndio serikali iko na mlima ishasema.